Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Osam na ndugu yake hapa Mama Khadija. Mama Khadija, vipi bwana kwanza leo?
Nzuri.
Ana bwana sio mchezo bwana na hilo tumbo hilo sio mchezo.
Ndio maana umeniona nimekuja bwana. Bora hiari kuliko utumwa.
Okay, vipi Mama Osam?
Kaniletea tumbo la mwanangu hilo. Limemshinda. Kaniletea mama mkwe wake.
Na kuona na udugu wako. Rafiki wa vijora.
Umeona eh? Sawa vijola tupo mambo mpaka mengine.
Mambo mengine hapa.
Wewe tena wewe tatizo mbea wewe mtu wache bwana.
Kwenye story zenu zile.
Kama kawaida.
Hapa nakufundisha nini?
Nani huyo shogangu? Anifundishi chochote, kaja kulialia tu. Kila siku anakuja kuomba msaada kwangu, si nimsaidie nini mimi? Si ukaambiwa mimi mganga hata simuelewi huyu dada.
Khadija. Niambie bwana.
Nimekuja hapa Maosa mwanielewe, sababu ile adhabu kuniambia mimi mpaka 12 ninywe damu, mwisho wa siku mimi nitakuwa tena, yani hata nikikutana na mtu hata nikiongea naye nitakuwa naongea maneno mawili matatu, wow, unaanza kulia kama paka. Sasa unadhania hivyo kweli wewe?
Mama Osam, vipi kuhusiana na huo mpango wa mapaka huo?
Alomwambia yeye paka atalia nani? Yeye anajistukia tu afate masharti, itikadi izingatiwe basi.
Itikadi sawa izingatiwe, lakini sasa nashangaa mapaka kweli, mapaka lazima wawe meusi. Kwa nini sasa ni paka 12?
Ndio uchawi wake ulivyofanyiwa ndo lazima apatikane paka 12. Sasa kazi kwake. Kama hataki basi akae na mzigo wake.
Khadija, umekuja kumwambia nini Mama Osam?
Mimi naona kana namfagilia sana. Anavyoniona kuja nyumbani kwake, anaona sijui kitu gani. Mimi namuenjoy tu.
Namuenjoy maana yake nini?
Namuenjoy. Anza nami nitakuwa nateseka daima, mimi mjanja mzima mjini. Hii sasa hivi tumbo hili nalibinya binya hivi.
We.
Si miguo tu hii.
Nguo hizo?
Hii.
Yaani Mama Khadija, sisi siku zote tunakaa tunakupa mpaka pole, kumbe umeweka manguo huko ndani.
Amna, alimtesa ila sasa sishatoa ile issue. Sasa hivi hamna kitu hivi mpaka nini? Hamna kitu. Wewe yani mganga wako kadai hela yake. Hajafanya chochote hapa.
Una lolote tu kama ungekopa hizo nguo mbona ulikuwa unakuja kulialia? Mbona ulikuja kwangu naomba msamaha? Una lolote umejaza minguo tumbo lipo, umejaza minguo unajifanya nguo tumbo lipo.
Hey, hapa nimekuja tu nataka kumuona Osam, sina lolote.
Usijishaue hapa.
Nione.
Umuone Osam, Osam unakuwa naye, una udugu naye.
Mimi wewe mamko hujui tu. Yaani ninavyokupenda mamko wangu, nakupenda wewe na Osam wangu.
Toka hapa, umpende nani? Samahani dada, unipenda unanipendea nini mimi?
Nakupenda.
Sina mkwa kichefuchefu kama wewe.
Unadhani kuna nini?
Wai.
Hamna chochote.
Hilo.
Hii tumbo. Hii tumbo. Hey, na kuenjoy. Mwenyewe unajifanya umekaza, umeshikilia msimamo eti mipaka, mipaka, mipaka ya nini? Hamna mipaka wala minyau. Mipaka huko kwenye shamba. Hii?
Bibi una lolote eti na kuenjoy, na kuenjoy na nini hilo lako hilo? Eti kaeka nguo nguo eti anajifanya hizi nguo nguo hizo. Mbona unakuja kulialia kila siku Mama Osam, Mama Osam? Hilo unalo hilo. Hamna, sio nguo hizo. Hilo.
Kama nguo basi si atoe.
Toa basi tuone kama hilo kweli, kama hizo nguo.
Kalagabao, hamna lolote. Eti
Huo mtumbo huo nao Mama Khadija, waacha kuzuga.
acha umbea wako. Mimi nimekuja kumfuata Osamu hapa na nishamuona Osamu.
Acha kuzuga.
Nimeona naye, nimeongea naye, ndio maana nikajifanya ngoja nijikae hapa nifanye kana namlilia, kumbe namzuga akili. Hii
Una lolote eti nimekuja kumuona Osamu. Osamu wa nini? Osamu we anakuhusu. Hamna Osamu wala Osama hapa. Ndio nishakwambia. Hilo zigo lako nenda nalo huko. Mtapitapi wa maneno eti uinuani upande mwema upande mnafiki.
tunapendana sana. Osamu, mimi na Osamu tunapendana sana, ila wewe tu we mama wewe ndio mtu mbaya unataka kututenganisha na mimi au nitenganishi naye. Aniachi, simuachi, nampenda hatari.
Tutaona kama wewe ulimzaa wewe hautoachana naye, lakini kama nimemzaa mimi utamuacha tu, iwe isiwe, afe kipa afe beki. Mimi ndo mama Osam, ukimwona mwingine photocopy.
Maneno ya mkosaji.
Hadi kuimba.
We, yani leo nimekuja kumtambia. Kama ajira namtambia na kuimbia mpaka nyimbo vibwagizo.
Nikoseshi raha za jiji.
Maneno ya mkosaji. Utajua ujui, utajua kama ya mkosaji au ya mpataji.
Eti nimempa tumbo. Nimempa tumbo, sijui nini, anahangaika nalo, sijui nini, natembea kama bata, sijui nini, heka heka mjini. We, unishtui. Yaani hapo bado. Sasa subiri hilo la kwangu linokuja. Wewe unaona umeniweza mimi? Hujaniweza kwa chochote. Nakupa taarifa sasa. Hamna kitu hapa. Hamna.
Sikiliza, nimekukomesha vizuri, una lolote, unajitamba, bibi limekuganda hilo, unalo bibi, shoga, unalo donge lalo,
Nikuja nataka niona na Osam.
Wote mnaimba?
lilokuchoma moyoni. Ukijifanya wewe bifo, basi na mimi bifai, kazi kwako.
Kwenye maisha yangu nilikuwa nataka nipatie mama mkwe kama huyu alidambukwa. Yaani nikimpa neno langu ile ananipa jingine.
Ha.
Mama mkwe ananifasa. Ndio maana nampenda. Yaani nikwambia mtangazaji, nampenda mama mkwe, amini.
Hapo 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 hapo, unipende kuhusu nini?
Unaona? Hey.
Sitaki tuinuani mimi upande mema upande mnafiki. Mara unacheka, mara unanuna inahusu.
Mama Khadija, kama tumbo linauma siombe tu msamaha.
Niombe msamaha nini? Yaani mimi napenda tu mama mkwe vile anavyonichamba chamba, anavyoniambia vitaarabu kama hivi. Ndio maana nikamwanzishia. Yaani mimi bado nipo na stili. Yaani namuenjoy mama mkwe wangu. Unajua kupata mama mkwe alidabuka kama hivi raha. Kwa sababu ya nini?
Oh yeah.
Ukute mama mkwe kapooza kama mate. Inahusu. Mimi sitaki mama mkwe kama mama mkwe wangu umeona. Yaani mashamshamu akivaa dera gobeli anapendeza. Sasa nakutana na mama mkwe kinyongiso Tanzania kitu gani? Kanyamaza, kapooza kama mlenda. We, mimi mama mkwe nakupenda.
Hivi mtangazaji nikuulize, hivi umama mkwe unalazimishwa jamani?
Haulazimishwi, isipokuwa sasa tunakuta kijana wako akashampenda binti.
Kampenda kampenda yeye, hajanipenda mimi.
Akinipenda mume.
Sasa unashangaa na ufosi umama kwangu, unampenda mkwe wangu, jina la mkwe lina trendi mpaka mitandaoni. He, mimi ndo sikutaki. Labda ushoga labda na ukiacha mambo yako machafu, lakini umama mkwe sio kweli. Miaka 100.
Unaona ananikubali, ananikubali mdogo mdogo. Yaani mama mkwe ananipenda.
Basi muwe marafiki tu Mama Osam na wewe. Tabasamu kidogo, cheka kidogo.
Ah, malo ya mama mkwe. Ah, kumbe. Kumbe.
Mm.
Kumbe.
Naniliu.
Hebu mgonge kidogo hivi basi kama kweli mnapendana. Mama Khadija, Mama Khadija gonga kidogo. Mama Khadija analeta dharau eti. Eti naye ananani?
Ana lolote sitaki nataka hapo. Nipe mkono mama mkwe anautaka. Sikupi.
Gonga kidogo, gonga kidogo basi Mama Khadija na wewe.
Utauponza mama mkwe.
Gonga kidogo, pengine mama mkwe atakusamehe, tumbo hilo litatoka.
Mwache.
Ogopa.
Unaogopa nini? Mwambie mama mkwe kwamba utakuwa unampikia na vimlenda.
Kumbe ananiogopa.
Mama mkwe. Yaani mimi nataka yani hii ingekuwa ni mimba. Yaani nataka ile beseni langu ingekuwa pambe, tufunge mtaa, yani tuweke shughuli, yani tujiachie.
Wewe na mama mkwe wako wote mnacheza singeli.
Hataki tu kunipa uhuru, hataki kunipa tu uhuru mimi na nani na Osam. Mimi na Osam tunavyopendana. Mama mkwe tu hataki kunipa uhuru. Angenipa uhuru aone yule mwanae ninavyomfanyisha. Yaani mtaa mzima uko angekuwa anamsifia. Yaani umemweka mwanao Osam sehemu sahihi. Yaani Osam watu wangeona wivu.
Na watu wangeona wivu. Lakini nyinyi zenu pambe tu.
Huyu mama mkwe naye yani ningekuwa nampiga misilfa huyu mama mkwe. Yaani ya midela kutoka Oman yeye mwenyewe angekuwa
Jamani.
Si unaona kama anafaa huyo?
anaweza.
Jamani mtangazaji hivi anasema ukweli ananipamba tu. Madini.
Hey!
Mwambie wake sasa.
Mtangazaji unanikosha.
Mwambie ukweli basi Mama Khadija na wewe mpatane na mama mkwe.
Tupatane. Basi tugonge mama.
Si yameisha hayo.
Hey!
Sasa basi mtoe na tumbo.
Osa.
Ah, mkwe pambe. Lakini naogopa. Tatizo mshirikina, mimi ndo hicho bwana.
Kwa hiyo Mama Khadija lile tumbo lilopanga na wewe kumpiga tukio
Siongei sana.
Unaona Mama ameshaanza kukutishia tena.
Simtishii. Huyu ni mkwe wangu, kashanikubalia, mambo mengine ataendelea, haina shida.
Hey, nimekukubalia. Dada vipi nimekwambia haya. Tunafurahisha baraza hapa ndugu yangu. Msimamo uko pale pale.
Bwana mimi naweza tena.
Basi sasa mwambie ukweli kwamba bwana, haya sio manguo, ili ni tumbo kweli, naomba nisamee mkwe wangu, umenipunguzia maumivu nashukuru.
Hilo namshukuru kwa sababu mama mkwe ile adhabu ilikuwa napata maumivu, sasa hivi siyapati.
Mwambie kabisa sasa.
Ndio maana hapa kana ndio maana tena libinya.
Alipunguza kwamba hata tumbo unaweza kaligusa tu.
Ndio maana hata Osam mimi na nyatia nyatia naja kuonana naye.
Maana nilikuwa hata nguvu za kuja kuona naye sina. Ila hilo nashukuru. Najua tu mama mkwe unanipenda. Kunipenda unanipenda. Ila tu kuna mijitu mingine tu inataka kutugombanisha mimi na mama mkwe wangu.
Mimi swala la kusema Osam nampenda ndo sitaki. Wewe kama unataka kweli, labda ushoga wetu ubaki pale pale, uachane na mwanangu. Lakini habari za kuongea mara unamuingiza mwanangu, mimi ndo silitaki jamani. Mbona unielewi? Nitakubadilikia sasa hivi. Nishakwambia.
Lakini wewe humpendi Mama Khadija?
Mimi nampenda Mama Khadija. Ila sio awe mkwe wangu, sitaki.
Sasa ushoga gani huo?
Vipi vijola vijola akikuletea? Mwambie sasa akuletee.
Sina hata shida vijola vyake, ana lolote, ananiteka akili huyu mwenzio.
Ma silver silver.
Ana hela masiva, yeye mwenyewe hajavaa silver kanunulie mimi na uso.
Sijataka tu kutrend maana huyo mtangazaji. Yaani huyo bwana sasa mtu mzuri.
Kwa nini sio mtu mzuri? Na mimi nimewapatanisha pale, umepatana umekuwa marafiki sasa.
Ila na zawadi yako tu nitakupa.
Haya, na hilo tumbo amesema nakutoa. Utamtoa lini sasa tumbo?
Mpaka nijifikirie kwanza.
Wewe jifikirie mwenzako aendelee kubaki na mtumbo hivi.
Niende kwa witch doctor wangu nikamuulize, ehe, yule mtu yule, kwa sababu nimempiga tumbo limekaa kashalichoka. Alikuwa anatembea kama bata mzinga. Maumivu yale sasa tushampozesha, analeta nyodo. Ila sasa ngoja tumtoe tu lile tumbo apumzike. Kwa hiyo nitampa majibu lini nitamtoa.
Vipi kwanza sasa Mama Khadija mwenyewe naona unakaa tu kinyonge, umueleze mkwe vizuri sasa kwamba bwana nakuletea hiki na nakuletea hiki, sasa hivi tumbo hili nini umenisaidia mkwe wangu limepungua maumivu.
Mimi nimekuja leo hapa. Nimekuja niona na Osam ili mbinu mbadala ya kutaka nimpe ujumbe mama mkwe wangu hapa. Mama mkwe bwana. Kuna hali inaenda fu unachoka bwana. Sikwambie mtu. Hii mimi nimechoka. Ila mimi kuna zawadi nitakupa. Yaani ukishanitoa tu mimi hivi. Wewe mwenyewe utafurahi.
Nikuulize ulichokichoka kitu gani? Wewe umesema hiyo mitambala unaenda kuitoa dada, umejifanyisha tumbo ushalitoa. Sasa mimi nikusaidie nini tena? Mbona kigeugeu kaa kinyonga? Unaenda mbele unarudi nyuma vipi?
Alikuwa maneno tu.
Mimi nimeongea tu pale kufurahisha baraza kama ulivyosema. Lakini hamna lolote.
Maneno.
Nateseka tu vile vile. Yaani
Una shida afu unatamba, huyu mpole.
Utatizo unanitambia sana, ndio maana nataka nikuzime. Oh, zana ulivyonitambia mimi najisikia raha. Naumia na mimi lazima nikutingishe kidogo. Oh, mwenyewe usimuona umetingishika. Anapo mwenyewe unasema, Khadija kweli.
Kumbe Mama Khadija ulikuwa unatuambia hayo ni matambara, kumbe huna lolote.
Na acha unafiki.
Au ni matambara kweli? Wewe tumbo gani linakaa hivi? Si kama matambara.
Acha. Yaani tupo pia na yani siku nyingine ninapinda ninakaa hivi. Siku nyingine nakaa hivi. Siku nyingine nakaa hivi. Yaani
kuna muda leo unasema linataka ucheze vidugu.
Yaani muda mwingine nakwambia nataka nicheze hiyo chumba msebule.
Ni
Wataka chumba msebule. Chumba msebule. Nataka chumba msebule. Yaani najikuta nacheza forsa mwana anapenda.
Tumbo hilo.
Nikicheza. Anapenda kama nini? Yaani muda mwingine tunajikuta tu nacheza kwe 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 kwe. Yaani afu kucheza na kwe kwe.
Eh?
Jamani. Jamani mkwe gani huyu jamani, yeye kichefu kama huyu afu ampende mwanangu mie kweli jamani. Mwanangu si atakuwa amempata kituko.
Sasa Osam ndo anapenda hatari. Yaani anapenda hicho chenu chechenu ninavyomwekea vibwagizo. Anaelewa kabisa. Yaani hata kwenda kwa wao wenzie rika lake hata elewi. Kwangu mimi ninavyompa vinogesho. Hey. Mtangazaji. Oh. Muulize Osam.
Hivi ukimpata mkwe kama huyu chizi. Sio yani familia nzima mtaonekana machizi.
Unamuita chizi rafiki yako?
Wewe unamuona kuna kitu.
Yaani kipindi hicho udugu wangu ananipa sifa kemkem. Watu mtaani wanakusema Khadija mbaya. Sasa hivi hata ananiita mimi chizi, mtangazaji hilo kweli.
Kugeuka. Kuna watu walikuwa wanakuambia Mama Khadija ni mbaya.
Kweli ni kwa wananiambia na wananifuata kabisa, lakini ni wanawakatalia mtangazaji. Lakini sasa alivyonikuta na anavyonifanyia, ai, naungana tu na wale watu mwenzangu.
Okay, kwa hiyo unamwambiaje Mama Khadija sasa? Ameshakuja yeye akakwambia bwana nakuomba utoe tumbo muwe marafiki.
Kumtoa tumbo nitamtoa tumbo, lakini hao marafiki asubiri kwanza, maanake naogopa sijakanibadilikia. Sasa hivi kaenda kwa mtoto wangu, sijakuja kwa mume wangu bure, aka naogopa.
Okay, Khadija, neno la mwisho kwa Osam kwa kubembeleza.
Kama Baba Osam, mimi Baba Osam sijawahi kukutana naye.
Unamaanisha nini?
Namaanisha babake Osam si bora hata Baba Osam anaweza akanielewa.
Akikuelewa sasa sinaweza kukaribisha ndani.
Haya ni makubaliano mengine.
Unamsikia?
Ndio maana sitaki. Haya baba Osamu, makubaliano yenu yapi wewe na baba Osamu? Yaani huyu hafai hata kwa kurumagia huyu nyoka vichwa saba. Mwangalie.